Hello.
Habari yako daktari?
Nzuri sana.
Mi kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi.
Yes.
Niko hapa Karen Health Center kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma.
Yeah, okay.
Na kwa working station yako saizi naona ni saa 3:40 na haupo.
Ah, ndio mimi niko hapa shopping center. Naingia in just 5 minutes.
Ni kama umeambiwa sasa unakimbia kuja huko huko kazini.
Hapana.
Kwani unaingia kazi saa 3, si well declaration unajipanga ndio wananchi wapate service?
Bwana mkubwa.
Ha? Hivi ndio tunahudumia wananchi?
Hapana.
Hii sio haki hata mbele ya Mungu. Hii sio haki mbele ya Mungu, ndio unaingia saa hii kazi saa 3:40.
Hapana mkubwa.
Hapana, si nimekuwa hapa tangu asubuhi. Ha?
Hapa shopping center, acha nifike mkubwa.
Hapana, msikosee wananchi wa Nairobi. Sasa lazima muamke watu wapate service. Hatuwezi sema kwamba serikali haifanyi kazi na ila hali sisi wenyewe hatuko kazini. Yes, wananchi wa Nairobi na wasalimu mjambo. Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi. So leo nimetembelea mahospitali zetu za health center kuangalia vile wanahudumia wananchi wa Nairobi. Na nimefika hapa Karen Health Center, nimeangalia every service delivery point, nione kwamba wananchi wa Nairobi wanahudumiwa, kwa sababu lengo letu kama serikali ni kuhakikisha kwamba huduma ifike kwa wananchi. Unapoenda hospitalini upate daktari yupo, nurse yuko, pharmacist yuko, lab staff wako wa kuhudumia. Kile nimepatana nacho ni kwamba kuna staff wawili ambao wako absent, na nimeambia nursing service manager ambaye ni in charge wa facility aweze kupeana report to the director medical services ili waweze kuchukuliwa hatua, kwa sababu lengo la serikali ya Nairobi ni kuhakikisha kwamba huduma inafika kwa wananchi, na nataka kuhakikishia kwamba mimi kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi nitahakikisha kwamba serikali inapeana services to the people. Ninapotembea sitaangalia tu customer ambao wako pale wanateseka, na pia nitaangalia kwamba every service delivery point iko na staff ambao wanafaa kupeana huduma. Kwa hivyo staff wetu wa Nairobi, wala mkuje kazini, wala mna abscond duties, wala mnachelewa kazini, kaa ukijua kwamba wakati wako umefika mwisho wa kuchelewa kazi. Your time is over to deny Nairobian services. Kama nilipoteuliwa na gavana niweze kufanya hii kazi, nitaifanya vile inafaa na nitaifanya kuhakikisha kwamba there is proper accountability and transparency. Yako sister. Now, unaongea na Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi.
Yes, Mr. Geoffrey.
Leo unafaa kuwa kazini hapa Karen Health Center. Uko wapi?
Ninafika, nilichelewa kidogo, nilikuwa na shida kidogo, nikachelewa kidogo.
Sasa ni 9:48. Is your in charge aware?
Nilikuwa na shida kidogo, Mr. Mosiria.
Is your in charge aware that ulikuwa na shida? Na wagonjwa unajua hawezi jua kwamba ulikuwa na shida. Was she aware?
I have not informed her, but I am almost here.
This is 9:49 and you are supposed to be here by 8 or 7:30 or 8. 8. Sasa mbona tunyime wananchi wa Nairobi huduma?
I am so sorry, Mr. Mosiria, but I am almost here.
Yeah, na in charge nitamwambia submit report to the director medical services, hiyo maneno ifuatiliwe, mbona watu hamkuji kazi mapema? Umehudumiwa? Nimesikia ukisema ulikuja mapema. Ngoja. Shida ni gani? Sawa. In charge office. Hii inaitwa Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi. In charge amefika? Hebu nisaidie na charge. Hello. Habari yako? Yes, unaongea na Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi.
Yes.
Niko katika facility yako kuona kama watu wako kazini na wanahudumia wateja wetu. Na bado naona ni kama hujafika. Uko area?
I'm on my way in the next 10. Na pahali nilikuwa nimepitia.
Oh, good. Oh.
Eh,
Sawa. Kikazi ama shughuli?
Shughuli.
Tafadhali si sasa na duty rota iko wapi?
Nini?
Duty rota iko wapi? Wale staff wanafaa kuwa kazini.
Iko kwa ofisi?
Leo unafaa kuwa na staff wangapi wenye wanafaa kuwa wakicover all the department?
Yes. Only three are on leave. I have 25.
Only three.
Yes.
So every service delivery point iko na mtu mwenye anafaa kuwa duty. Ete diary.
Yes. Yes.
So next time mjaribu mnaingia mapema. Kwa sababu sasa naona ni saa 3 na 31.
Yes. I actually will be there in the next 10 minutes.
Sasa.
I
Habari yenu? Mmepata huduma? Ha? Au ndio umefika? Ama mlifika kitambo?
Huduma inaendelea.
Bana nawahudumia huko sioni mtu.
Naingia hivyo.
Umeingia hii? Ah. Habari yako daktari? Habari yako? Uko peke yako? Clinician mko wangapi? 5. So out consultation room 5. 5 consult. They are all there. Nani ndio anafaa nionyeshe kama wako? So kuna hii hapa nyuma. Wanafaa kuwa wawili. You are supposed to be 5. Wawili hapo na wewe ni watatu. One is on leave. Na huyo mwingine umesema anafaa kuwa wapi? Saidia dari. So, hapo ni sawa sawa.
Hello.
Uko huko?
Niko.
Naona uko kazi.
Yes. Tuko.
Hata mimi nimekuja nione kama wateja wanahudumiwa ama hamko kazini, lakini nimeona huko.
Okay. Sawa sawa.
So clinic officer mwingine hapa.
Ako hapa.
Kuna huyu na wewe, unafaa kuwa watano.
Yes, so today tumefika watatu.
Watatu. Au wengine wawili hawajafika.
They must be around, eh?
Naweza pata namba zao. Naweza pata namba zao.
But tuona hapo.
Kuna huyu hapa na wewe.
Yes, yes.
So kuna wawili sioni.
Mmoja ako on leave.
Unafaa kuwa watano. Mmoja ndiye ako on leave.
Mmoja study leave.
Hapa kuna moja.
Yes.
Huh?
We have one study leave, mmoja ako on leave.
So mnafaa kuwa watatu.
Yes.
So wawili, watatu ni nani? Ni nurse.
Yes.
Ndio yako?
Yes, mzuri.
Salama.
Salama kabisa.
Niko hapa kuangalia vile tunahudumia wananchi na lazima nihakikishe kwamba staff wako kazini wanapea hiyo service.
Ya, tushafika.
Directly clinical officer.
Manasi.
Nurse. Nurses mnafaa kuwa wangapi?
Nurses currently tuko
Wenye mko duty leo. Wenye mnafaa kuwa duty leo ni wangapi?
5.
5.
Mmoja ako leave.
So hao watano wote wako?
Nafikiria wako department zao.
So wewe ni mmoja.
Eh.
Sawa, asante. Kuna? Excuse, ndio huyu ama? Ndio huyu. Hi.
How are you?
I'm good.
Yes.
Almost ile, yes, mimi ndiye katibu mgeni sasa.
Mshiri. Yeah. Yes.
Katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi.
I've ever had you and seen you.
Yeah, now niko tu kuangalia vile wananchi wanahudumiwa na pia lazima nihakikishe kwamba service points ambazo zinafaa kuwa na madaktari wapo kuhudumia wagonjwa.
Okay. Yes. Okay. Yeah. Welcome.
Kuna daktari mmoja mko, wewe ni clinical officer?
Okay. No. Clearance counselor, the CCC.
Kuna clinical officer mmoja simuoni. Sister, hapo.
So sure, so probably sijui ni nani amefika na ni nani hajafika.
Kuna mmoja ako hapa, is a gentleman, na wewe.
Aha. Okay.
Sasa kuna nimeambiwa mmoja ako study leave, mwingine ako leave, mmoja ndiye hayuko.
Aha, yes. Leave, yes. Okay.
Huyo mmoja ndio nataka nijue ako wapi. Uko na namba yake? Hebu mmoja ako hapo. Habari yako daktari?
Nzuri sana.
Mi kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi.
Yes.
Niko hapa Karen Health Center kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma.
Okay.
Na kwa working station yako saizi naona ni saa 3:40 na haupo.
Ah, ndio mimi niko hapa shopping center. Natoa nini hapa hivi nakuja natoa ya nini ya kujaza wealth declaration. Naingia in just 5 minutes.
Ni kama umeambiwa sasa unakimbia kuja huko huko kazini.
Hapana.
Kwani unaingia kazi saa 3, si wewe declaration unajipanga ndio wananchi wapate service?
Mbona mkubwa?
Ha? Hivi ndio tunahudumia wananchi?
Hapana.
Hii sio haki hata mbele ya Mungu. Yeah.
Hiyo inafika.
Yeah, hii sio haki mbele ya Mungu, ndio unaingia saa hii kazi saa 3:40.
Hapana mkubwa.
Hapana, si nimekuwa hapa tangu asubuhi.
Hapa shopping center acha nifike mkubwa.
Hapana, msikosee wananchi wa Nairobi. Sasa lazima muamke watu wapate service. Hatuwezi sema kwamba serikali haifanyi kazi na ila hali sisi wenyewe hatuko kazini.
Kweli.
Yeah, hii hapana, hii sio haki. Yeah.
Sawa.
Are you able to assist me to know where there are stations?
CWC, nurse. Outpatient ni mimi. CWC, family planning, ANC.
CW,
We have 5 now.
NC,
CWC, family planning.
Wanafaa kuwa 5.
Saa hii
Sasa wewe ni moja. CWC ni wangapi? Wanafaa kuwa Wawili.
CWC ni wawili.
Na wako?
Sasa sijaenda hiyo, iko huku mbele.
Iko wapi? Unaweza ni assist tujue kama wako kazini, kwa sababu saa hizi lazima watu wa in charge.
Karibu. Yes.
Habari yako sister?
Mzuri.
One of your doctor is clinical officer is not on duty. Na hajafika.
Nani?
Anaitwa Godfrey. Amepigiwa simu anakimbia Kiema, anadanganya ako hapa hivi akitoa wealth declaration form. Nurses uko na wangapi? 5.
5.
So CWC ni wawili, family planning
CWC ni mmoja.
ni mmoja. Naomba niwaone ni physically kwa sababu wananchi wanafaa waanze kupata huduma.
So mmoja ndio huyo nimekuwa naye.
Huyo nimemuona huyo. There are two and they are rolling here. Lab naona iko sawa.